Daima na milele. Amina.
Leo kama vile nilivyodokeza katika utangulizi wa misa ni kwamba tunasherehekea sherehe ya Epifania. Ni kati ya sherehe ambazo zina mwelekeo wa Krismasi, ya kwamba tarehe 25 tuliweza kusherehekea Kristo akizaliwa katika maisha yetu. Sherehe ya familia takatifu, Kristo anazaliwa katika familia zetu, na hii sherehe ya Epifania, Kristo anazaliwa kwa mataifa yote. Na ndivyo hii siku ya tokeo la Bwana ama Epifania. Epifania ni neno ambalo limetoholewa na neno sawia la Kigiriki Epifania. Maana yake ni kutokezea, maana yake ni kujidhihirisha, maana yake ni kutangaza jambo rasmi. Wagiriki na jamii za kale waliweza kuwa na hilo jambo la kuweza kutokea, kujidhihirisha, kuweza kutangaza sera zao, na ndivyo waliweza kutumia hili neno Epifania. Limeweza kutumika kwa kanisa tangu karne ya pili, na ni kati ya sherehe ambazo zinatusaidia tuweze kuelewa nia na kusudi na sababu ya kuweza kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye si tu Bwana na Mwokozi wa Wayahudi, pia yeye ni Mwokozi wa watu wote. Ndivyo tunaona hawa watu ambao si wa pale Palestina. Hawa ni watu ambao wanatoka mbali. Hawa wanaitwa mamajusi ama the Magi, kutokana na jina la Kiuajemi, the Persian language Magus. Kwa wingi wanaitwa Magoi ama mmoja anaitwa Magos. Ni watu ambao waliweza kuelewa sayansi ya uanajimu, pia waliweza kuelewa mambo kuhusu maumbile, pia walisoma kuhusu mambo yaliyofichika, different oracles, na waliweza kutambua siri nyingi za matukio muhimu ambazo zingine si tu kwa kitabu, bali waliweza kutambua kupitia kwa ishara aidha za kidunia na ishara ambazo zilikuwa za angani. Hawa wanatoka upande wa mashariki. Mathayo hajatuambia wao ni wangapi na pia hajatupatia majina yao. Watu wa kanisa ama kanisa la kimagharibi ambalo tunasema lenye asili na kuongea lugha ya Kigiriki, liliamini ya kwamba walikuwa ni 12. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya usalama wa msafara jangwani. Watu watatu wangevamiwa na kuporwa, lakini wakiwa wengi walikuwa na usalama, wangeweza kusaidiana. Lakini kanisa la magharibi ambao ni lugha ni sisi wa lugha ya Kilatini, kuanzia karne ya sita, hata katika picha ambayo iko katika mji wa Ravenna, katika nyakati za mfalme Justiniano inatoa majina ya mamajusi watatu. Na hawa mamajusi wamefikia hiyo idadi si kwa sababu ya kile ambacho Mathayo amesema, ni kwa sababu ya hizi zawadi tatu zilizotolewa, dhahabu, ubani na manemane. Hawa watu walikuwa wa aina gani? Tumesema ni watu ambao walielewa sayansi ya anga, sayansi ya uanajimu. Wengine wanaambiwa ya kwamba kuna maelezo tofauti tofauti. Wengine wanasema walikuwa ni makuhani wa dini ya Kizoroasta ama Zoroastrian religion ambao ilikuwa katika nchi ya Uajemi ama Persia. Wengine waliamini ya kwamba walikuwa ni watu ambao walibobea katika sayansi ya anga kutoka katika nchi ya Babuloni.
Wengine pia kwa sababu ya hii zawadi ya manemane na uvumba walidhani ya kwamba walitoka katika Arabia. Ndivyo tumesikia watatoka Midiani na Efa. Basi wakadhani ya kwamba walitoka kutoka katika sehemu ya Arabia. Lakini pia tumesikia katika hii Zaburi 72 mstari wa 10 hadi wa 11 walidhaniwa ya kwamba walitoka katika bara zilizojulikana kwa jiografia ya nyakati zile, Ulaya, Asia na Afrika. Ndivyo mmoja wao katika picha huwa anaonekana ni mweusi, kwa sababu tumesikia katika hiyo Zaburi wafalme watatoka Tarshishi, Sheba na Seba. Tarshishi ni jina la kale la Uhispania, Sheba ni jina la kale la Ethiopia na Seba ni jina la kale la Yemen. Ndivyo wanasimamia hizo tatu kama vile ambavyo amesikia wafalme, ndivyo wanaitwa wafalme. Si ya kwamba walikuwa wao ni wafalme, lakini wamepewa hao majina kwa sababu ya hiyo Zaburi, wafalme watatoka Tarshishi, Sheba na Seba. Mnakumbuka hata Yesu mwenyewe anasema Malkia wa Sheba alitoka mashariki akaja kuona na kusikia hekima ya Suleimani, lakini sasa kuna yule ambaye ni mkuu kuliko Suleimani. Hawa ni watu ambao wanashika njia kwa sababu waliweza kuelewa na kusoma mambo ya anga, wakaweza kutambua kulikuwa na nyota ya ajabu, wakaifuata. Na wakati ambapo wameifuata, wakaelekea mpaka mji mtakatifu wa Yerusalemu, wao wakiwa ni wageni, wakiwa ni watu wa mataifa. Tunaona ya kwamba walidhani Kristo atazaliwa mahali ambapo ni patakatifu. Walidhani ya kwamba atazaliwa karibu na hekalu, kwa sababu hekalu ilikuwa Yerusalemu. Lakini kama vile ambavyo inabainika wazi na vile ambavyo tumesikia, Yerusalemu na hata Herode hawakuwa na habari. Na ndivyo kama mmesikiza vizuri, hii nyota iliyowatangulia wakati ilifika Yerusalemu ilitoweka, kwa sababu hakukuwa na umungu ndani ya mji mtakatifu. Hawakuwa wamemtarajia Masiha. They were busy with their life. Ndivyo walichanganyikiwa. Kutoweka kwa ile nyota hawakuona, ndivyo wanaenda kutafuta ushauri kwa mtu asiyefaa. They are going to consult and ask for help to the wrong man. Herode. Imetoweka, hawajui wataenda wapi, wao si hawaelewi wale jiografia kule, wanadhani the most informed person is the king. Ndivyo anaenda katika ikulu lake na kumuuliza ako wapi huyo mfalme aliyezaliwa. Hawakujua ya kwamba wanauliza ushauri kwa mtu asiyefaa, kama vile ambavyo wakati mwingine you can consult the wrong person, mtu ambaye hawezi kukusaidia kwa chochote kile. Kumbe unauliza ushauri kwa adui wako ama mtu ambaye ni wa maangamizi. Herode, Injili nasema aliposikia haya akahangaika sana na Yerusalemu yote pamoja naye. Watu wote walioishi Yerusalemu walishangaa, wakaogopa, wakahangaika moyoni, ni nini kinatendeka? Hata Herode akajua ya kwamba, akadhani ya kwamba huyo mtoto mdogo amekuja kumpokonya madaraka.